Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Town kuna vitu vingi sana na mambo mengi sana ambayo pia yanaendelea. Zuchu kupitia kwenye interview ambayo aliifanya ilibidi aweze kuweka wazi juu ya baadhi ya story ambazo zimeanza kuanza kusambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kwenye page za Instagram juu ya mahusiano, kwamba inatajwa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu kama kuna kitu hivi ambacho kinaendelea. Sasa Zuchu kupitia interview ambayo aliifanya ya radio kupitia Times FM ameweka wazi namna ambavyo ilivyo na yale ambayo pia yanazungumzwa. Nafikiri ni mapema sana, lakini ndo hivyo, ndivyo ilivyo ama mambo yanavyokwenda mjini kwa hivi sasa. Nitakufahamisha kile ambacho ameweza kukizungumzia na kuweza kuweka wazi juu ya hayo ambayo yanazungumzwa kwamba kuwepo na mahusiano ama uwepo wa mahusiano kati ya yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Tunafahamu Zuchu ametambulishwa juzi kati tu hivi ama siku chache hivi zimepita, kama wiki mbili au tatu hivi toka alivyoweza kutambulishwa rasmi kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. How you doing? Karibu sana, join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kwa kusubscribe tu utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakifikiwa nazo kwa urahisi au kwa ukaribu zaidi. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko tayari kuweza kukufahamisha and I'm good. Dunia ina mambo kama ambavyo walishawahi kuweza kusema watu pori, ama kama ambavyo waliwahi kusema watu pori, inawezekana ikawa ni hivyo. Zikiwa ni siku chache hivi, takriban kama wiki zisizopungua 2 mpaka 3, alitambulishwa msanii mpya kutoka kwenye lebo ambayo naweza kusema kwamba inafanya vizuri kwa hivi sasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na wasanii wake pia wameweza kutoboa kimataifa na wamefanikiwa kuweza kuteka kabisa muziki wa Bongo Flava kwa hapa. Kwa hiyo ni lebo ambayo ni nzuri, lakini ni lebo ambayo ina maendeleo makubwa sana, kwa sababu tafasiri ya wasanii hao kufanya vizuri manake ndo inatoa majibu ya kwamba sehemu aliyopo ni sehemu nzuri. Manake ningekuwa si sehemu nzuri basi tusingeona pia wao wakifanya vizuri. Kwa hiyo kufanya kwao vizuri kunatoa majibu ya kwamba sehemu aliyopo ni sehemu nzuri na ni sehemu sahihi kwa wakati huu. Zuchu ni msanii mpya ambaye ametambulishwa chini ya lebo hiyo au anafanya kazi chini ya lebo ya Wasafi. Mwanadada wa pili ukimtoa Queen Darleen ambaye ni mkongwe ama ndo first lady wa WCB. Zuchu ameongezeka ama ameongezwa kwenye familia ya Wasafi na amepata promotion kubwa sana. Yani toka ambako alianza kupromotiwa kwamba kuna msanii mpya anatambulishwa, Diamond Platnumz alianza kufanya hivyo kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram. Aliweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kupromoti kuhusiana na msanii huyo mpya, na baadaye tumeweza kuona baada ya yeye kuweza kutambulishwa promo zimeendelea. Diamond Platnumz anamposti, si Diamond peke yake, lakini familia nzima ya WCB imekuwa ikifanya hivyo mpaka imepelekea baba niseme hivyo pamoja na mama yake Diamond Platnumz kwa maana ya anko pamoja na mama Dangote ambao sasa hivi anajiita baba na mama Zuchu. Yani ni mapenzi ambayo yamepitiliza baada ya ujio wa Zuchu ama baada ya Zuchu kuweza kutambulishwa. Hiyo yote ni kutoa mashavu au niseme kumfanya Zuchu ajisikie kwamba yes, niko sehemu sahihi, lakini pia ajisikie kwamba kuna watu ambao wanamsapoti wapo nyuma yake, na yeye anatakiwa kuweza kufanya jitihada kubwa sana ili kutokuwaangusha hao watu ambao wanampa sapoti. Sasa Zuchu amekuja vizuri, ama naweza kusema kwamba ujio wake ni mzuri kwa sababu Amekuja tu ametubless na extended playlist, album ndogo ambayo aliitoa yenye traki kama 7 hivi nafikiri, kwenye kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo, track 7 ambazo ameweza kuzifanya. Kwa hiyo amekuja vizuri, yani msanii kutoka na kuachia extended playlist sio kitu kirahisi, na nafikiri ni mipango ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu, maandalizi na nini, kwa hiyo vyote vimeweza kufanyika. Sasa kumekuwepo na taarifa ama story ambazo zimeanza kuzungumzwa za chini chini kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu yeye ndiye bosi wake ama yeye ndiye ambaye amemtambulisha, naweza kusema hivyo, ama ndiye ambaye amefanya tuweze kumfahamu Zuchu. Amekuwa akizungumziwa kuhusiana na masuala ya mahusiano ambayo yamekuwa yakitajwa na nini, na kila mtu anazungumza hili na lile, ama kila mtu anazungumza la kwake ambalo yeye analionelea. Sasa Zuchu kupitia kupitia kwenye interview ambayo ameifanya na ilikuwa ni Times FM. Yes, nimefuatilia nimeona ilikuwa ni Times FM. Ameweka wazi kuhusiana na tetesi hizo ama kuhusiana na story hizo ambazo zinazungumziwa. By the way, sio story nzuri sana kwa sababu ya Diamond Platnumz level aliyopo kwa hivi sasa, alafu pia ikiwa ni siku chache tu ametambulishwa mtu alafu kuanza kuzungumzwa kwa story kama hizo. Zuchu mwenyewe anasema kwamba kwanza hicho kitu hakipo, lakini pia anamheshimu sana Diamond Platnumz na yeye ni kaka yake. Yani hivyo ndivyo ambavyo anaichukulia na hivyo ndivyo ilivyo, na anasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hawezi kuvifanya hata mbele ya macho yake kwa jinsi ambavyo anamheshimu ama kwa ile heshima ambayo anayo mbele ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu kama hicho ama vitu kama hivyo ambavyo vinazungumzwa ni ngumu sana kuweza kutokea ama ni ngumu sana kuweza kufanyika. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Zuchu ameweza kuweka hivyo wazi ama aliweza kujibu kuhusiana na stori hizo ambazo zimekuwa zikizungumziwa sasa hivi ama zinazungumziwa sasa hivi kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na kama una kumbukumbu vizuri, mimi nilifuatilia siku ambayo alikuwa anatambulishwa Zuchu kwenye ule uzinduzi pamoja na ile extended playlist ambayo walifanya kuweza kusikiliza ngoma zote au nyimbo zote. Baadaye, baada ya show kuweza kumalizika, Diamond Platnumz alifanyiwa interview pembeni na Zuchu pamoja na mama yake mzazi, na Diamond Platnumz akaongea baadhi ya maneno ambayo yalikuwa ni makubwa, lakini yalikuwa ni ujumbe kwenda kwa Zuchu, na hiyo yote ilikuwa ni kuweza kumwambia kwamba anatakiwa awe mwangalifu, ameingia kwenye muziki na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, atakutana na watu wengi, ataona vitu vingi. Kwa hiyo alikuwa kama anampa wasia hivi fulani kwa ajili ya kuweza kumhakikisha kwamba Zuchu anatakiwa kuweza kuwa makini zaidi kwenye industry ama kwenye kile ambacho anakifanya sasa hivi. Tena aliyazungumza hayo mbele ya mama yake mzazi Bi Hadija ambaye alikuwa naye siku hiyo ama usiku ule baada ya kumaliza kuweza kuizindua ile extended playlist, na akamsihi pia baadhi ya vitu ambavyo hatakiwi pia kuweza kuvifanya, huku akimsisitiza zaidi kwamba anatakiwa kuweza kumheshimu kila mmoja kwa nafasi yake. Pengine amemkuta kwenye muziki ama watakaomkuta kwenye muziki, wote anatakiwa kuweza kuwaheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Hayo ni baadhi ya yale ambayo Diamond Platnumz aliweza kuweza kumsihi ama kumpa wasia Zuchu. Kwa hiyo kidogo inawezekana ikawa ni ngumu sasa tena kusema kwamba watu wana date kidogo. Hii sidhani kama inakuwa ina make sense ama inakuja haiji kabisa. Kwa hiyo uzito wa yale maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyazungumza, na imani kabisa kwamba anamtreat kama mdogo wake na anamtreat pia kama mtu ambaye anataka kumwona akifika mbali zaidi ama akienda level za juu zaidi, pengine kumzidi hata Diamond Platnumz siku ambavyo zinazidi kwenda. Na akamsisitiza mbele ya mama yake na akasema kwamba na kumbuka vile vitu ambavyo alivizungumza na kumwambia kwamba Zuchu amekuja WCB, hanywi pombe, havuti sigara na vitu vingine vingi ambavyo havifanyi. Kwa hiyo mama Alikuwa akiambiwa kwamba mtoto wake amekuja akiwa yuko fresh kabisa. Kwa hiyo kama atakuwa anafanya vitu vingine ni yeye mwenyewe, lakini asisingizie kwamba amefundishwa pale. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na nimekutana nayo nikaona pia sio kesi nikufahamishe au uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Karibu sana, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi na information nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia. For more comments, feel free. Unaweza kunicheki kwenye Twitter pamoja na Instagram kwa kunifollow au kunimention. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.